Zamaradi na Faiza Ally wameingia kwenye vita ya malumbano huko mtandaoni Instagram, ambayo imeibua mambo mengine mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui. Sasa issue ilianza pale ambapo, na hapa nitakuwa nakusomea tu, inawezekana pia usizione hizi posti hapa kwa sababu ni vitu vingi sana. So ili nisichanganye sana mambo, nitakusomea tu kukufahamisha hii story imefikaje ama imekuwaje. Inawezekana pengine umeona tu anabishana wala hujui chanzo ni nini. Chanzo ni baada ya Sugu kuposti kurejea kwa msimu wa pili wa Bongo Flava Honors. Hizi ni show ambazo Sugu amekuwa akiziandaa akishirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuwaheshimisha wakongwe, wasanii wa zamani ambao pengine hawasikiki ama hawafanyi tena vizuri kwenye muziki. So amekuwa anatoa hii platform, wanakwenda pale wanatumbuiza na nini, na baadaye wanapewa kitu kama tuzo, au sio? Sasa kwa mwaka huu 2024 msimu wa pili umerejea na Sugu ametangaza kuanza na Mr Nice, akisema kwamba Bongo Flava Honors imerejea na Mr Nice ndo ambaye anaifungua msimu huu wa pili. So baada ya Sugu kuposti kwenye comments pale, Zamaradi akaenda akacomment, "Taita, hii nitakuja kaka." Sugu akamjibu, "Karibu sana dada yake, umekosa mizuka mingi sana." Wote wakaweka emoji za kucheka hapa. So hiki kitendo cha Zamaradi kwenda kucomment kwenye peji ya Sugu kimemuibua Faiza Ally, ambaye yeye sasa amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, "Sema kuna binadamu wana sura nyingi sana. Story of my life. Miaka ya nyuma nilipopelekwa mahakamani kudaiwa mtoto, rafiki yangu wa karibu akaniletea mtoto wa baba mtoto wangu na akanishawishi mpaka nikamweka wazi. Alichangia kwa kiasi kikubwa mimi kusema hata nisiyotakiwa kusema, mradi vipindi vyake viende. Na wakati wa uchaguzi akashauriana na marehemu mzazi mwenzie tumuharibie uchaguzi. Nakumbuka nilikuwa Peacock Hoteli na kula na babali, ghafla nikapokea simu nipelekwe Mbeya na marehemu yule baba. Hapo bibi ndio kapiga simu ili nikaharibu uchaguzi. Nikakataa. Baada ya kuachana urafiki na mimi, leo kawa shabiki wa ex wangu ambaye hakuwahi kumpenda, eti wanaitana kaka na dada. Ah, jamani, nisingesema hili ningekufa huku duniani tuna watu bwana. #temporary post." Sasa anachokimaanisha hapa ni kwamba kwanza ana address hicho kitu cha Zama kwenda kumuita Sugu kaka na Sugu pia kumjibu dada na vitu vingine. Inawezekana pengine Sugu alikuwa hayajui haya. So anachokisema ni kwamba miaka ya nyuma, nafikiri ndio kipindi kile cha ugomvi wa Sugu na marehemu Ruge Mutahaba. Unakumbuka ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa sana. Walifanyana fitna, baadaye wakaja wakapatana. Sasa kipindi hicho cha ugomvi, anasema Faiza alitumiwa ama alipigiwa simu aende Mbeya akaharibu uchaguzi wa Sugu. Nadhani ndio kipindi hicho Sugu anagombea kwa muhula wa kwanza. So anasema kwamba simu ya Zamaradi ndio ilipigwa akishauriana na marehemu Ruge, naweza nikasema kwa hiki ambacho nimekielewa so far, ili waweze kumharibia Sugu uchaguzi. Nafikiri ni kwa sababu ya bifu yao, na ndio kipindi hicho Faiza alikuwa katika kesi ya nani akae na mtoto kati yake na Sugu. Kama unakumbuka, Sasha alileta shida fulani hapo katikati ambayo ilizua ugomvi mkubwa sana kati yake na Sugu. Sasa baada ya kuandika hivi, Mange Kimambi naye akaipata hii issue. Alichokifanya naye akaenda kwenye peji yake ya Instagram akaposti ile caption ya Faiza Ally. Alafu kwenye caption akaandika, "He, shoga yangu, kumbe ulivyonileteaga yule mtoto Sugu aliyemtupa na mimi nikaruka na story faster, kumbe na wewe uliletewa na Zama yule mtoto nyie. Ila shoga yangu nilikupigania ile issue ya Sasha, yani Faiza hata unichukie vipi, inabidi ukimwangalia Sasha unishukuru japo kimoyomoyo kuweza kumkipu huyo mtoto, maana Sugu alikuwa keshajipanga na jaji, mtoto alikuwa anasepa na baba yake, ila nikakupigania kama na kujua, alafu leo unaniita Fidodido, jamani nalia. Yani niliamsha balaa Insta mpaka wabunge wakapokea bungeni, Sugu ikabidi arudi nyuma, ila Zama kiboko. Sasa hivi ukaka na Sugu, kumbe ulitaka kumharibia karia yake yote nyie." Sasa nadhani unapata story hapa inavyokwenda. Faiza baada ya Mange kuandika hivi, naye akarudi kwenye peji yake ya Instagram akachukua ile caption ya Mange akaipost, alafu akaandika, "Msaada wako haujawahi kufutika kabisa, utabaki kuwepo wala si upingi. Na nikwambie tu, ulipokuja Tanzania nilifanya jitihada za kukutafuta ni kushukuru, lakini sikufanikiwa kukupata kutokana na hekaheka ulizopata, mara ukaondoka, namna ya kukupata sikuweza kabisa, na moyoni ulikuwa umejaa. Sema hii haimaanishi kwamba niwe na chekelea chekelea hata unaponiumiza, hapana. Yani mie huwa na kutreat kama ambavyo unanitreat tu, na kama utakuwa kwenye position ya kuhitaji msaada wangu ningekusaidia kama ulivyofanya, And by the way, sijawahi kukuchukia na ndiyo maana niliwahi kukwambia ukitaka habari zangu naweza kukuuzia mwenyewe, sio unazoniungia ungiaga. Unazoniungiaga ungiaga. Sawa. So baada ya haya yote kuendelea, Zamaradi akaja sasa. Amekwenda kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story. Akaandika, hii chuki mbona kama kubwa sana jamani. Nipumzisheni jamani. Nimeondoka kwenye maisha yenu peacefully. Mmeongea we yote sikuwahi kujibu. Nipumzisheni jamani, nipumzisheni. Mbona mnanibebesha mizigo hivi? Huyo mtoto anayesema mbona hata sura simjui, zaidi ya kusikia kutoka kwako muhusika ukinihadithia. Au unasahau kwa sababu unaongea mengi? Na lini nilikaa na marehemu tukakuita watatu? Tangu lini? Mbona muongo hivyo? Au kwa sababu siongeagi? Hivi ni hili tu au kuna jingine? Huu urafiki mbona umeisha muda mpaka leo hujaumaliza kusema? Au kwa muda wote tulioishi ina maana sina ya kusema kweli? Ni msahaulifu kiasi hiko? Nimekaa kimya kusudi sababu sitaki tena. Naendelea na maisha yangu, endelea na maisha yako ya watu wazuri. Mimi mbaya niacheni. Too much sasa. Kila kitu zama this, zama that. Nachoka jamani. Au sio? So huyo Zamaradi amejibu hayo baada ya hilo sekeseke ambalo linaendelea huko, lililoanzishwa na Faiza Ally akimpatia hayo mashutuma na vitu vingine. Sasa baada ya Zama kukana ishu ya kupanga hii njama ya kumtafuta mtoto ili waharibu reputation ya Sugu, kuonekana kwamba alimtelekeza huyo mtoto na nini, Faiza hapa anampa hizi lawama Zamaradi kwamba ndiyo ambaye alisuka huu mkakati. Faiza akarudi sasa akisema, ngoja nikukumbushe kuhusu huyo mtoto. Nilipotokaga mahakamani mara ukaja ukanichukua mimi dada zangu kunipeleka petrol station ya pale Victoria. Ukaniitia huyo mtoto na kumhoji, anaitwa Sevano. Ukawa unakazia alivyofanana na baba yake pale kijiweni, walikuwa wanamuita Sugu. Na uliwahi kuniambia aliwahi kuja Klaus ukamhoji akiwa na mtafuta baba yake, lakini hukuweza kuirusha hiyo interview. Leo kumbe na uongo wa kukana ukweli unao. Fikiria taratibu, utakumbuka polepole. So nadhani hapo mpata point nzima ya pengine kwa nini kuna huu mzozano ambao unaendelea huko social media. La kwanza, Faiza amemind ama amekasirika kuona kwamba leo Zamaradi anakwenda kumuita ex wake, baba mzazi wa mtoto wake, kaka, na Sugu kwa sababu pengine alikuwa hajui, anamuita dada yeye kwa sababu alikuwa hajui haya yote. And then Faiza anakuja kusema kwamba kipindi kile cha ugomvi wa Sugu na Rugu walitengeneza huo mkakati, Zama akiwa ndo msukaji wa huo mpango, kwamba wamharibie Sugu uchaguzi, wamchafue ili pengine asiweze kushinda, au sio? So anasema alitafutwa mtoto ambaye kwa mujibu ama ukielewa hiki ambacho Faiza amekiandika, hamjui huyo mtoto, ili waseme kwamba Sugu ametelekeza mtoto. Sasa ile tu kupelekwa hewani, interview ikazungumzwa na mtoto akahojiwa, tayari ilikuwa ni kama pigo tosha kwa Sugu kuweza kuchafuliwa na pengine asipate nafasi ya ubunge, kwa hiki ambacho nimekielewa so far. So haya ni mambo ambayo Faiza amekuja kuyaongea, na Mange Kimambi anasema naye alishiriki kuipambania hiyo story kipindi hicho, lakini kumbe naye aliingizwa chaka ama alilishwa matango pori. Hapa Faiza ukimuelewa hiki ambacho anakizungumza. Zama anakuja kukanusha kwamba mimi sikufanya hicho kitu, ni lini nilikuletea huyo mtoto, lini nilikuita wewe tukakaa na marehemu tukapanga hizo njama, sio za kweli kabisa. So you can get the picture hiki ambacho kinaendelea baada ya haya yote kutokea. Lakini sosi ni comment ya Zamaradi kwenye post ya Sugu akimuita kaka, nitakuwepo kwenye hiyo show ya Mr Nice kwenye Bongo Flava Hanas, kushow support na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, hii yote imezua drama kubwa sana huko mtandaoni na kuna majibizano hayo ya back and forth. Subiri tuone kama kuna mengine yataibuka, lakini so far story iko hivyo. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.